Viungo vingi, kati ya viungo hivyo kuna moja ni muhimu sana. Kiungo hicho ni ufunguo wa uzima. Kiungo hicho ni ufunguo wa mauti. Kiungo hicho ni ufunguo wa uzima. Kiungo hicho ni ufunguo wa mauti.
Sodoma na Gomora walikiona cha mtema kuni, wakati wanu waliangamia, walikiona cha mtema kuni. Sodoma na Gomora walikiona cha mtema kuni, wakati wanu waliangamia, walikiona cha mtema kuni.
Hawakulinda chanzo cha uzima na chemichemi ya uzima. Hawakulinda chanzo cha uzima na chemichemi ya uzima. Ushindi Kwaya, tueleze kiungo hicho ni kipi?
Moyo, moyo, moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha moyo, nani aweza kujua? Linda sana moyo wako ewe mwanadamu, maana hapo ndipo zitokako chemchemi ya uzima. Moyo, moyo, moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha moyo, nani aweza kujua? Linda sana moyo wako ewe mwanadamu, maana hapo ndipo zitokako chemchemi ya uzima. Moyo, moyo mdanganyifu sana kuliko vyote, ila Mungu mwenyewe ajua mioyo yetu. Moyo, moyo mdanganyifu sana kuliko vyote, ila Mungu mwenyewe ajua mioyo yetu.
Mathayo 5 mstari wa 8 yasema ya kwamba
Heri wenye moyo safi, hao watamwona Bwana.
Mathayo 5 mstari wa 8 yasema ya kwamba
Heri wenye moyo safi, hao watamwona Bwana.
Mwenyewe ajua mioyo yetu.
Mathayo 5 mstari wa 8 yasema ya kwamba,
Heri wenye moyo safi hao watamwona Bwana.
Mathayo 5 mstari wa 8 yasema ya kwamba,